Yes, bana, hii hapa ni MT Tiger TV kama kawaida, mtangazaji wako naitwa Alpha OG Alpha Maunyama. Bana, niko na moja kati ya ma captain wa timu yetu ya Ga United. Yes, tunakuja kumuuliza mawili matatu kuhusiana na dabi ya siku ya leo, El Clasico. Yeah. Atakwenda kwanza kujitambulisha majina yake, anaitwa nani, lakini pia tutajua mengi zaidi kuhusiana na yeye. Bana, kaka, mambo vipi?
Safi kaka.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Uko freshi?
Niko fiti, fiti kama fiti.
Wewe kama Ramose, Ramose. Mimi namuita, nazoea kumuita Ramose, lakini ana majina yake mengi tu, labda anaweza akatuambia majina yake. Unaitwa nani kaka?
So kwa majina naitwa Frank Ramos, kwa majina wote watu wote wananijua. Na nikaa hapa Georgia, na mimi ni mchezaji wa GA United kama inaitwa Ga United.
Ga United. Au sio mwanangu?
So na timu hiyo ni timu naipenda sana.
Ndio.
Na baadhi ya captain, mimi ni captain mkubwa sana pale kwenye timu ile. Ya kama vile.
Bana, hii hapa ni timu inaitwa Ga United au ukipenda ite Red Eagle. Yeah, moja kati ya wachezaji wa mashuhuri ambao nipo nao ni Frank Ramos. Yeah, pia ni kama alivyosema yeye ni captain, na tunataka kujua kwanza kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kuhusiana na game ya siku ya leo. Wewe unasemaje wewe kama mmejipangaje kwanza kwa game ya siku ya leo?
So si kuhusu game ya leo, sisi tuko vizuri, tumejipanga kama kawaida, kama kawaida yetu. So na kwa zoezi zenye kocha ametupatia ni zoezi zinatosha kabisa.
Ndio.
Na inabidi tumuoneshe matunda mazuri kwa jioni ya leo. Ila kitasema tu washabiki wetu mahali wapo wajisikie furaha, wajisikie na amani kabisa. Leo watapata furaha zaidi ya furaha. Yeah.
Bali wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao labda unacheza namba ngapi kama wewe?
So mimi leo mu timu yetu nacheza namba 4 au namba 5 pale.
Kwa wewe namba 4 namba 5 ndio inakufiti pale au sio mwanangu?
Yeah, yani pale ni panga panguo.
Yes, bana huyo ni captain, anakuambia yeye ni panga pangua namba 4 namba 5. Siku ya leo anakuambia mashabiki pull up kwa wingi zaidi kwa sababu anakwenda kuwawekea vitu vizuri, vitu vinono. Moja kati ya kauli ambayo tulisikia kwa kocha alisema kuwa yeye kwa siku ya leo anabadili jina, anaitwa Doctor. Labda wewe kama unasemaje kuhusiana na jina lake wewe kama wewe?
So kuhusu hilo jina ni kawaida yake, ni kawaida yake kwa sababu ya vitu ambavyo yako naenda natupatia kwenye zoezi yake, ndio maana anajiita hiyo jina ya udokta. Kwa sababu anajiamini ni kitu gani atafanya.
Ndio.
Na aweza akakuletea mgonjwa umutibu, afu ushindwe kumtibu tu utajita ni doctor, lazima umtibu. Na ile kwa kisi unajiamini wewe ni doctor, lazima tu utamtibu tu na kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio.
Yeah.
Bana, huyu hapa kama mnavyosikia ni Frank Ramos anakwenda kuweka wazi vitu ambavyo kocha anawapatia, anawapatia vitu vizuri vizuri zaidi sana. Yeah, labda unaweza kutuambia kitu gani kuhusiana na hii timu yenu ilianzaje kwanza? Utupatie kwanza chimbuko la timu mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi mlivyo mnakaaje? Maana tunasikia kuwa mna wachezaji wengi ambao labda wanatoka huku na huku ambao mshapakiza kwenye timu yenu wakati sio wachezaji wenu. Unaweza kutuambia kitu gani kwanza kuhusiana na hicho kitu?
So sio kuhusu timu yetu, ndio timu yetu imetoka mbali na tunashukuru kwanza Mungu kwa gisi tumefika kipindi kama na yeye tuko sawa na timu imeshajaa ishakuwa nguvu.
Ndio.
So timu yetu ndio tumeanza mwaka naisha hapo, tumeanza kama mwezi wa pili huko ndio tumeanza wachezaji wa tulikuwa kama wachezaji watano, tukafocus kwa sababu wanasema huko mbele ndio kuna matunda mazuri, na ndio maana tukaenda tunasonga mbele, tukaenda tunasonga mbele hadi tukaenda tunajiunga, tukaenda tunajiunga. Ile kwenda tunajiunga hadi paka hivi tunasimama muda kama na huu. So ukauliza kuhusu wachezaji wenye wako wanajiunga kwenye timu. So unajua hakuna mtu mwenye anaweza kaona kizuri afu aende kukibana kizuri kiko. Na hawezi kaogota njia mbaya na njia nzuri ipo. Uko unasikia?
Ndio.
So lazima uogote tu ile njia yenye inakufaa. Uko unasikia? Ndio matimu ni mingi hapa, ila wameamua kuja kwenye timu yetu kwa sababu ni timu yetu ndio inaweza. Yeah.
Moja kati ya kitu au moja kati ya kauli ambazo ziliongeleka hapo ama moja kati ya kauli ambayo nilisikia unaongea ulisema kuwa timu yenu mlianza kama watu 5. Labda katika hao watu 5 unaweza kuniambia watu wawili watatu ambao labda mliimarisha timu.
So kati ya hao watu wa tano nimesema palikuwemo mimi kama captain. Captain mdogo alikuwa Alpha OG Alpha Maunyama.
Mnyama au sio mwanangu?
So palikuwa kijana mwanaitwa Janti.
Janti.
Pako kijana mwanaitwa Dinyo.
Dinyo Dize Brown Ramdi.
Sasa hivi kwenye anaitwa sijui kama tunaweza tukamsema kwa sehemu gani kwa sasa hivi. Kwa sababu ya matunda tu ametuachia kwenye timu. Kwa sasa hivi yuko sehemu mbalimbali kwa anacheza cheza huko.
Yes.
So mtu wa tatu alikuwa ni mtu mwanaitwa Shazi.
Shazi.
Ndio watu wenye tuliunga ile timu hadi paka sasa hivi tushakuwa timu kubwa hapa Georgia, na ni timu yenye inaanza kugopewa hapa Georgia hapa pote.
Bana, big up sana kwa watu ambao labda mliunganisha timu kama hii ama watu ambao mlianza timu yetu hii ya Ga United. Nawapa big up sana kwa maana mpaka sasa hivi inakuwa ni dabi kubwa sana hapa kwetu Georgia. Hapa inakuwa ni El Clasico pamoja na Fizi. Eh bana, kama mnavyosikia hii ni timu ambayo ilianza kidogo kidogo mpaka sasa hivi ishakomaa, na tunasema tu big up sana kwa watu ambao mlitoa wazo na mlianza timu kama hii. Yes. Neno moja basi kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi ili kuwaimarisha kuhusiana na dabi ya siku ya leo.
So ndio vile vile nimesema mwanzo pale, washabiki wetu waje kwa wingi na wajisikie amani tu, wajisikie furaha. Yaani popote kwenye watakuwa wanaikaa au wakiona tu hii interview yetu, wasikie, wajisikie kabisa roho inatulia kabisa.
Ndio. Roho inatulia.
Yaani kila kitu kiko sawa.
Ndiyo mwanangu.
Wewe waje tu wafanye nini? Wapokee tu matokeo tu.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Yes, bana, hapa ni MT Tiger TV. Usisahau kusubscribe, like na comments, lakini pia kushare ili wa kwanza kabisa kujipatia mengi mengi zaidi kwenye video zetu ambazo zitafuata hapo mbele. Okay, tuko pamoja. Sharuti sana.